Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nahitajia kitu kimoja unisaidie. Ni aya gani ambayo kwenye Qur'ani ukiisoma mwili wako unasisimuka?
Subhanallah. Hakika umeniuliza jambo zito. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yote ni mazito, yote yanasisimua, yote ni matukufu, lakini ziko baadhi ya ayati ambazo mtu anatafaal, kutafaal kwa maana anahamasika nazo, aidha kuhamasika katika namna ya kuchukua mazingatio. Mimi ziko aya nyingi, lakini iko aya moja ambayo napenda kuirudia mara kwa mara. Aya hii ina mazingatio makubwa sana. Allah Jalla waala anajaribu kutufanya tukompee, yani tuoanishe baina ya maisha haya ya dunia na maisha ya akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, afaman wa'adnahu wa'dan hasana fahuwa laqihi kaman matta'nahu mata'a alhayati dunya thumma huwa yawma alqiyamati minal muhdarin. Sadaqallahu alazim. Hivi huyu ambaye tumempa ahadi nzuri, fahuwa laqihi, bila shaka atakutana nayo kwa kuwa aliyeahidi ni mkweli katika ahadi zake. Kama mata'nahu mataa alhayati dunya, unadhani huyu atakuwa sawa na huyu ambaye tumemstarehesha maisha ya dunia? Thumma huwa yauma alqiyama, huyu aliyepewa dunia na vilivyomo akastarehe, kisha siku ya kiyama awe ni katika watu watakaohudhurishwa katika jahannam, watakuwa sawa? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kututanabaisha tuyapime mambo kwa uhalisia wake. Aya hii ina mambo mazito sana, ina mambo ambayo yanahitaji kuzifungua akili zikafikiria kwa mapana. Leo ukitazama watu wengi duniani hapa sasa tunakimbizana na dunia, tunashindana katika dunia. Huyu kapata hiki na mimi nikipate, fulani ana hiki na mimi lazima niwe nacho. Na hata imefika wakati kule kushindana katika dunia kumetusahaulisha neema nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo tuko nazo. Tuna neema ya amani, tuna neema ya afya, tuna neema ya utulivu, tuna neema nyingi, tuna neema ya akili. Hizi zote hatuzitambui. Ndio maana leo ukimuuliza mtu vipi hali, anakuambia hali mbaya sana. Vipi mambo yako? Mambo magumu sana. Kwa nini? Kwa sababu tumerakiz na tumeconcentrate katika namna moja ya neema ambayo ni hii dunia. Sasa Allah anatutanabaisha huyu aliye ambaye tumempa dunia na vilivyomo akaishi kwa starehe, lakini anaporudi kwa Mola wake siku ya Kiyama anakwenda kurudi anajikuta ni maskini. Atakuwa sawa na huyu aliyeishi maisha ya kumtambua Mola wake, kumtumikia Mola wake, akasimama katika mstari, akaridhika na kidogo cha halali anachoruzukiwa na Allah, kisha siku ya Kiyama akarejea kwa Mola wake hali ya kuwa Mola wake amemridhia. Hawawi sawa. Kwa hiyo aya hii, nikirudi kwenye swali lako, inataka mazingatio, lakini pia inakupa uhalisia wa namna gani muumini anatakiwa kuishi katika maisha ya dunia.
Jazakallah khair. Kwa changamoto ambazo wewe unakumbana nazo kama shekhe wa ofisini, ni changamoto gani? Swali, ni changamoto gani ambayo ishakujia ukaona hii changamoto kubwa sana kiofisi katika utatuzi wa matatizo ya watu, na ulikabiliana nayo vipi?
Hilo nalo ni zito ndugu yangu, kwa sababu taswira za watu wanamtazama shekhe kama ndiyo sehemu ya utatuzi wa matatizo yao, na wana haki, mimi siwalaumu, kwa sababu ndiyo asli. Kiongozi wa dini anatakiwa awe ni sehemu ya ufumbuzi wa matatizo ya watu, matatizo ya kiimani, bali mpaka matatizo ya kifamilia, matatizo ya kijamii, kwa sababu shekhe ni mtu ambaye Allah amempa maarifa ya dini, kwa hiyo anaweza kuwaelekeza watu namna gani waishi maisha yaliyokuwa bora. Lakini wakati huo tukirudi pia kwenye historia tunakuta wale viongozi wa dini walikuwa wanasaidia. Sasa kwa hiyo wanaponijia watu wakanieleza matatizo yao, unamsikiliza mtu mpaka unahisi raha inakuisha. Wakati mwingine mimi huwa hata naiambia familia yangu, unatoka nyumbani na furaha yako na nini na hivi, unafika ofisini mpaka ukirudi furaha yote imeisha, huna amani. Mpaka naulizwa wakati mwingine, unaumwa? Hapana, siumwi, lakini naumwa matatizo ya watu. Kwa sababu katika mambo magumu ndugu yangu ni kwamba ni mtu kukwambia jambo lake alafu huna namna ya kumsaidia.
Lakini pia unalazimika umsikilize kwa sababu ukimkatisha atakutafsiri vibaya, shekhe hasikilizi watu, shekhe anadharau watu. Kwa hiyo unasikiliza mwanzo mpaka mwisho, lakini kila ukitazama ufumbuzi huoni. Haya ni mambo yanaumiza. Ndio maana ukisoma wakati mwingine katika Qur'ani, tazama Allah Subhanahu wa Ta'ala siku moja anamliwaza mtume wake, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Mtume sallam alikuwa anahuzunika, kwa nini hawa watu hawaamini? Kwa nini hawa watu hawataki kuelekea? Kwa nini? Yani inamuuma. Sasa hii ni maana yake ni kuguswa na matatizo ya watu. Kadhalika na mimi yananikuta, anakuja mtu ni mgonjwa, alafu wakati huo ni mjane, wakati huo ana watoto yatima anawalea, alafu naitazama jamii tulionayo ya wale watu ambao Allah amewapa nafasi, unatizama unaona subhanallah, tutafanya nini ifike wakati hii jamii ielewe kwamba ina wajibu juu ya watu kama hawa hapa? Lakini subhanallah, unafika pahala una. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, siwezi kukwambia moja wala mbili, ni nyingi sana.
Swali langu la mwisho, katika rihla ya kusoma, ile mwanzo kabisa bismillahi, unatoka Mwanza unaenda Tanga, unaingia katika safari yako ya kusoma katika mji wa Tanga. Tupe kisa yako fupi baada ya kufika Tanga ilikuwaje?
Ndugu yangu umeniuliza jambo ambalo linanirudisha nyuma. Nakumbuka ndugu zetu waliwahi kuanzisha kipindi kinaitwa Historia Yangu. Mimi walinitaka sana nizungumze historia yangu, lakini nilikataa. Kwa sababu ziko mawakifu mtu unazipitia, yako matukio, mambo unayapitia, unasema haya yabaki tu kuwa ya kwangu. Labda kama unamueleza mtu baina yako wewe na yeye yamsaidie, zile tajarubu zako zimsaidie. Lakini nakumbuka mimi nafika Tanga, katika mji wa Tanga, wa shay'u bi shay'i yudhkar. Nakumbuka kwa nini nilihamasika kwenda Tanga. Na pengine hii subhanallah natamani tuje tuifanye siku moja iwe ni kipindi. Yuko mmoja katika mashehe wetu amekwisha tangulia mbele ya haki, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe makosa yake, amrehemu, Shekhe Amiri Mwaita. Huyu ndio alikuwa anatuhamasisha, vijana someni, vijana someni, ametusomesha thakafa. Vijana someni, lakini nendeni Tanga mkaone watu wanakuja kutoka mikoa mbalimbali, bali hata nje ya nchi yetu, tazameni wanavyoshindana kusoma. Kwa hiyo mimi nimekwenda Tanga, nina lengo moja la kutafuta elimu. Lakini kama ni matukio ambayo bado ninayakumbuka ni kwamba unapoingia kwenye mji wa watu kuwa na adabu. Kuwa na adabu, jiheshimu, ili uweze kukaa salama. Jua kilichokupeleka ni nini. Siku moja tulitoka na wenzangu ambao tulikuwa nao, tumetoka nao Mwanza. Tumekwenda siku ambazo ni za mapumziko, tunatembea, tunautazama mji kidogo. Kwa hiyo tukakaa sehemu kwenye kibanda fulani, mgahawa. Basi alhamdulillah, tukiwa pale tukamkuta mzee mmoja. Kule kuzungumza kwetu akajua kabisa sisi ni watu wa bara. Vijana mnatokea wapi? Tukamueleza tunatoka mkoa wa Mwanza na nini, tupo hapa kutafuta ilmu. Kuna maneno aliyazungumza akasema, basi mimi ninachoweza kukuelezeni, tambueni kwamba hii ni Tanga. Tanga Mzee, tunajua kama ni Tanga ndio, lakini jueni kwamba hapa mpo Tanga. Nikajua haya maneno yana maana nyingine. Tufahamishe, sema katika mambo chukueni tahadhari nayo, epukeni kuokota okota. Unaweza kuokota visivyookotwa. Unaona sasa hapa anaanza kutupa taswira ya mji tuufahamu. Lakini amilianeni na watu vizuri, chungeni ndimi zenu. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kukutana na watu ukamwambia maneno yakamkwaza, akaamua kukufanyia mabaya, watu wasiomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili jambo mpaka leo huwa ninalitumia mimi kama wasia kuwahusia vijana wanapokuwa wanakwenda kuchanganyika katika mazingira ya watu, muheshimu kila mtu, mthamini kila mtu, lakini jali kilichokupeleka pahala hapo unapokwenda. Kwa sababu aliposema hii ni Tanga, zingatieni kwamba ni Tanga. Du, nikasema Kwa hiyo hili ni jambo huwa lipo kwenye mawazo yangu, lakini matukio ni mengi, kama mtu unajaribu kuyahudhurisha yako mengi sana, lakini ni ya eneo na eneo.
Wallahi jazakallah khair, sisi tumestafidi dakika 10 zetu hizi tumezipata vizuri.
Allahumma amin. Jazakallah khair. Allah ibarik.
Allah ibarik fik.
Allah ibarik.